Eneo la Mwangaza, kaunti ya Isiolo, wakazi hawa wameishi hapa kwa miaka mingi, ila mwekezaji huyu anadai kumiliki ardhi hii na sasa anawataka wakazi hawa kuondoka. Kisa kilichowalazimu wakazi kuchoma gari la kuchimba mchanga pamoja na lori na kuanza maandamano kupinga kutimuliwa eneo hili.
Huyu mtu anasema ni kwake, mimi sijawahi muona. Na nimeishi hapa na nimelea watoto hapa na mama amekufa tukiwa hapa tu na ametuacha hapa.
Katika kaunti ya Meru, mtu mmoja amepoteza maisha na wengine kuachwa na majeraha katika kijiji cha Mugae kufuatia tukio la wizi wa mifugo na nyumba kuchomwa. Wakazi wameitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa kuna usalama ili kuzuia kupoteza maisha mara kwa mara.
Hata mahindi ilikuwa kwa nyumba, hata vitu ya kanisa ya kuimbia Mungu walichoma, na bwana yangu sahii atembei na watoto tuko naye. Sasa sisi tutasaidika aje?
Na wakazi wa mtaa wa Mirera huko Naivasha wameelezea hofu yao kutokana na ongezeko la visa vya mauaji ya kinyama eneo hilo. Kisa cha hivi punde ni cha mwili wa jamaa uliopatikana umenyofolewa kichwa na kutupwa mtaani humo. Wakazi hao ambao wengi ni wafanyikazi kwenye mashamba ya maua Naivasha wameitaka serikali kupitia idara ya usalama kuimarisha doria usiku na kuwasaka wahalifu wanaotekeleza unyama huo.
Tutachukua jukumu na wananchi wamekubali, tutafanya kazi pamoja, na niko na uhakika Mungu akienda mbele yetu tutapata mwenye alifanya hii kitendo.
Katika juhudi za kutatua mzozo kati ya wafugaji na wamiliki wa mashamba makubwa huko Laikipia, serikali ilifanya mkutano na baadhi ya wamiliki wa mashamba makubwa na kujadili mbinu mwafaka za kukomesha uhalifu eneo hilo. Wakazi wametakiwa kutoa taarifa muhimu kwa idara ya usalama kuhusu wezi wa mifugo ili kuwakamata wahalifu husika ambao wamekuwa wakilemaza juhudi za kudumisha usalama.
Ombi yetu tunataka proper security.
Na hatimaye usimamizi wa shule ya upili ya Bakul Sun iliyopo eneo la Eastleigh umeomba shirika la kuhifadhi mazingira nchini NEMA kuingilia kati na kusimamisha mjengo wa ghorofa unaojengwa kando ya shule hiyo. Usimamizi huo umedai kuwa mjengo huo unaziba mitaro ya maji taka na hali huenda ikawa ngumu zaidi kwa wanafunzi haswa wakati wa mvua na pia kelele inayoathiri shughuli za masomo shuleni humo.
Kelele ilizidi, harufu ya kuvutwa sigara ikaenea kwenye madarasa, wanafunzi wakaanza kupiga kelele wakisema, wacha kutuathiri, tunasoma. Wale vijana ambao wanajenga wakaanza kupiga kelele wakitupa mawe kuja kwa wanafunzi, na mnajua akili za watoto ni changa, kwa hivyo wanafunzi waliweza kuondoka. Kuna mwanafunzi mmoja alipigwa jiwe usoni, wenzao walipoona hivyo sasa walipandwa na hasira wakaanza kutoka wakipiga kelele.
Robi Omondi, K24, Weekendi.